Yes, kwenye listening party ya album ya Only King ya Mfalme Ali Saleh Kiba tumekutana na Barnaba Boy Classic. Na Barnaba bwana, unajua ni mmoja wa watu wa karibu sana na Alikiba, washafanya ngoma Cheketua ambayo unaisikia hapo inapiga sasa hivi. Na anapokutana Alikiba na Barnaba basi ni mziki mzuri unapoongea. Siku hii ya leo Barnaba, kwa masikio yako ya kimuziki tutarajie nini zaidi Barnaba?
Mambo mazuri. Alikiba is the best always. Everybody knows. Sio msanii wa kubahatisha, abahatishi. Na kama unaona mimi hapa ndani ndio msanii wa kwanza nimewahi, niko on time, nimeheshimu kadi ilivyoandikwa. Kwa hiyo Alikiba ni miongoni mwa wasanii wenye discipline. Na mimi ni miongoni mwa watu ambao wanajifunza kupitia yeye. Kwa ndio maana pia nimeheshimu hilo. Nashangaa watu wengine ambao wamealikwa mpaka saa 2 hawajafika. Sio wanasubiri nini? Waswahili bwana tuelewage kweli hilo jambo.
Barnaba, mimi naheshimu sana uwezo wako na Watanzania wanaheshimu sana uwezo wako kwenye upande wa uandishi na kuimba. Umefanya kazi na Alikiba, umejifunza nini au umeona nini cha ziada tofauti na wasanii wengine zaidi ya Alikiba?
He is so humble. Jamani mtu mzuri sana Alikiba. Mtu mzuri, ana discipline kwenye kazi. Sio mtu wa kushurutishwa, hapendi kulazimishwa vitu. Ana time, ana uwezo kwa variability, anafanya. Hana uwezo anakwambia. It's up to you. Sasa ukimnunia wewe ukiona, lakini anasema ukweli siwezi. Hana haraka. Kwa hiyo lakini ana discipline pia. Hivyo ni vitu ambavyo naweza kujifunza kwake, lakini pia I'm really glad kufanya kazi naye. Amenisaidia kwa namna moja au nyingine kupata repertoire nyingine mpya Kenya, Nairobi, Mombasa, East Africa. Yeah, sasa
Ngoma yenu Cheketua mshawahi kuperform kwa pamoja?
hatujawahi.
Wewe leo tunaweza kuperformiwa hapa.
You never know. Yaani hatujawahi perform tangu tutoe wimbo mimi na Alikiba hatujawahi kukutana on stage. Kitu cha ajabu sana hicho. Kwa hiyo na he's my friend. Mimi na Alikiba ni marafiki wa karibu sana. Mimi nishakuwa back vocal kwa Alikiba 15 years back, miaka 15 iliyopita. Kwa hiyo tuna bond vizuri. He's my brother. Rafiki yangu, tunafunzana vitu, anapenda muziki wangu. One of the biggest fans wanaopenda muziki wangu pia. Mimi ni mmoja wa watu wanaopenda muziki wa Alikiba pia. Tunaheshimiana sana pia.
Kwa hapa leo mambo makubwa tutegemea hapa.
Familia imekutana bro, familia.
Barnaba, mimi nishakuona pia kwenye shughuli nyingi nyingi. Harmonize akupa mwaliko unaenda una show love, Diamond una show love, Alikiba una show love. Baadhi kuna wasanii wengine kama unaogopa, unaona ukienda kwa Alikiba Harmonize atanuna. Ukienda kwa Diamond
Wanafiki. Wasanii wenyewe wanafiki tu.
kwa nini?
Amna Alikiba hajawahi kumtuma mtu asiende kwenye show ya Harmonize. Alikiba hajawahi kumtuma mtu asiende kwa Diamond. Diamond hajawahi kumtuma mtu asiende kwa Alikiba. Diamond Nasibu hajawahi kumtuma mtu asiende kwa Harmonize. Wala Harmonize hajawahi kumtuma mtu asiende kwa Mas. Kwa hiyo kuna wasanii wenyewe wanajitenga wenyewe, matabaka wanatengeneza wenyewe. Alafu pia unafiki. Mimi nikienda kwa Alikiba nafanya shughuli yangu na Ali. Nikienda kwa Nasib nafanya shughuli yangu na Nasib. Nikienda kwa Harmonize hivyo. Kwa hiyo kuna hali tu ya wasanii wenyewe kwenye tunajitengenezea matabaka na chuki za chini chini. Ule umimi ni nani, nikienda huko nitaonekana na kundi fulani. Lakini hawa majamaa wako fresh na hawajawahi kuwatuma watu wasi. Mimi ni msanii wa wote, mimi ni msanii wa Tanzania, sio msanii wa mtu yote katika hao. Yeah.
Juzi kati mzee baba Barnaba, kuna picha yako ilitrendi sana ya masuala ya fashion. Sisi tunaelewa, sio wewe ulichukuliaje na Tanzania kutoa reaction kama zile?
Hata mimi sijui, acha tuache tu Tanzania si. Mimi naona nilifanya kitu sawa kwenye maisha yangu. I don't need to explain kwa mtu ambaye havimuhusu kiukweli. Wala sidhani kama nahitaji ku explain sana mavazi. Kuna mambo mengi ya ku explain kwa watu, muziki wangu, how does it feel my people, mna enjoy am enjoy. Kuhusu fashion nimevaa, hivi vitu vya kawaida sana. Sidhani kama nataka kuliongelea sana hiyo. Hilo ni dogo sana kuliko muziki wangu naofanya.
Zile comment uliona ziko nyingi sana kwako, ulichukuliaje?
Kawaida ndo wabongo alivyo. Jambo la kawaida. Kazi yangu inaniruhusu kuwa na comment nyingi na kuwa na too much noise. Ni vitu vya kawaida.
Ni style ya wapi lakini katika mambo ya fashion?
Tutalisema muda bado.
Hamna bado. Ila tuliache.
Tuachane nalo, halina maana.
Au sio? Hii hapa mwanangu, mimi nakukubali sana Barnaba.
Nashukuru sana pia.
Big time.
Appreciate sana.